Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 26, 2024 siku ya Ijumaa, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema anayedaiwa kinara mtandao wa dawa za kulevya atiwa mbaroni. Mtu mmoja anayedaiwa ni kinara wa dawa za kulevya atiwa mbaroni. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema wavulana wapindua meza 2023. Hayo ni matokeo kidato cha 4. Wavulana kwa muda mrefu baada ya kupitwa na wasichana sasa wapindua meza 2023, matokeo ya kidato cha 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini miamala ya simu yaongezeka asilimia 30. Miamala ya simu yaongezeka asilimia 30. Lakini bado kuna habari inayosema wamiminika kumwomba msaada rais baada ya mmoja kufanikiwa. Watu wamiminika kumwomba msaada rais baada ya mmoja kufanikiwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Nipashe, Msuva arejea Saudia. Huyu ni nyota wa Taifa Stars Simon Msuva sasa arejea Saudi Arabia. Lakini Stars yaweka rekodi Afrika yapongezwa. Hiyo ni Taifa Stars yaweka rekodi Afrika yapongezwa. Wafunguka haikuwa na bahati yapata darasa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Algeria Tunisia za timua makocha. Algeria na Tunisia za timua makocha. Lakini kimataifa, Mo Salah rasmi arejea Liverpool. Mo Salah rasmi arejea Liverpool. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Nipashe inaandika kivumbi 16 bora. Kivumbi 16 bora Afcon. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele, na yenyewe inaanza na habari inayosema Makonda asimama na vijana apigania shilingi milioni 27 za vijana Manyara. Huyu ni Paul Makonda asimama na vijana apigania shilingi milioni 27 za vijana Manyara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini Biteko agiza viongozi kuhakikisha wanafunzi wanaripoti mashuleni kabla ya Machi. Biteko agiza viongozi kuhakikisha wanafunzi wanaripoti shuleni kabla ya Machi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Tanzania na Indonesia kuimarisha ushirikiano katika uwekezaji. Tanzania na Indonesia kuimarisha ushirikiano katika uwekezaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Bashungwa anuia kumaliza udanganyifu miradi ya barabara. Bashungwa anuia kumaliza udanganyifu miradi ya barabara. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini ameondoa mhandisi mshauri, agiza mkandarasi mbabaifu kutopewa miradi mingine. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye kurasa za nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika Morocco maandalizi AFCON 2027 yaanze sasa. Huyo ni kocha Morocco asema maandalizi ya AFCON 2027 yaanze sasa. Vigogo Afrika Ulaya yaitaka saini ya Ibrahim Bacca. Huyu ni hatari sana. Vigogo Afrika Ulaya yaitaka saini ya Ibrahim Bacca. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini nikiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari kurasa mbele inayosema Biteko Samia anapambana wa Tanzania waishi vizuri. Huyo ni Biteko asema Samia anapambana ili Watanzania waishi vizuri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema papa wa dawa za kulevya anaswa Dar es Salaam. Papa wa dawa za kulevya anaswa Dar es Salaam. Hiyo ni habari kurasa wa 20. Lakini RC ataja chanzo kifo cha mjamzito watumishi 6 matatani. RC ataja chanzo cha mjamzito watumishi 6 matatani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Cuba yavutiwa na uwekezaji kiwanda cha Kibaha. Cuba yavutiwa na kiwanda cha uwekezaji Kibaha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3.
Lakini kuna habari picha ikimuonesha Rais Samia na habari inayosema Samia anadi fursa Indonesia. Rais Samia Suluhu Hassan anadi fursa Indonesia. Lakini mafuriko ya athiri mamia Morogoro, wanne wafa. Ni mafuriko nchini Tanzania ya athiri Morogoro, wanne wafa. Shule za serikali za ng'ara kidato cha 4. Shule za serikali za ng'ara kidato cha 4. Wavulana vinara Kiswahili Kichina, mambo safi. Hisabati bado ni tatizo. 107 futiwa matokeo. Hiyo ni taarifa fupi ya matokeo kidato cha 4, lakini habari kabisa inayozungumzwa sana ni wavulana wang'ara, lakini Kiswahili Kichina mambo safi, huku hisabati bado ni tatizo kubwa. Lakini 107 wafutiwa matokeo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika kocha Morocco afungiwa mechi 4. Kocha Morocco afungiwa mechi 4. Hiyo ni habari ukurasa 22. Lakini Watanzania waipongeza Stars AFCON. Watanzania waipongeza Stars AFCON, huko Ivory Coast Cameroon kazi wanayo 16 bora. Ivory Coast na Cameroon kazi wanayo 16 bora. Lakini TOC ya waita TFF mezani AFCON 2027. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu. Gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari ukurasa mbele inasema Makonda, ukikasirishwa na mtu usitoe neno la kulani taifa lako. Ukikasirishwa na mtu usitoe neno la kulani taifa lako. Lakini Bashungwa amng'oa mhandisi mkandarasi kutopewa kazi. Bashungwa amng'oa mhandisi mkandarasi kutopewa kazi. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia azungumza na baadhi ya viongozi wanawake wa Indonesia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Aliyemuua mwanaye wa miaka 3 adakwa. Mtu mmoja aliyemuua mwanaye wa miaka 3 adakwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga na yenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Dr. Biteko ataka viongozi kutatua kero za wananchi, si kusikiliza tu. Huyu ni Dr. Biteko asema ataka viongozi kutatua kero za wananchi na si kusikiliza tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. Lakini Tanzania ya ng'aring'ari kimataifa. Tanzania ya ng'aring'ari kimataifa yaingia makubaliano kuimarisha miaka 60 ya kidiplomasia uchumi na Indonesia. Makubaliano hayo ni pamoja na kuimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji. Sekta ya mafuta na gesi ya guswa, waahidi kuwajengea uwezo wa wafanyakazi wa TPDC. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga wa Tanzania ng'aring'ari kimataifa. Lakini Makonda ambananisha Dr. Mwigulu mkopo ya kausha damu. Makonda ambananisha Dr. Mwigulu mikopo ya kausha damu. Lakini Dr. Jabiri, mawasiliano kwa wote yaimarika, simu ya ulaghai zimepungua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari inayosema Bashungwa acharuka, amuondoa mhandisi mshauri ujenzi wa barabara ya Kitai Lituhi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Taifa Huru na lenye lina habari inayosema kinara wa unga adakwa na gramu 692. Kinara wa unga adakwa na gramu 692. Lakini mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imemkamata kinara huyo pamoja na jumla gramu 692.336 za kokeni zinazowahusisha watumiaji watuhumiwa wanne. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Taifa Huru. Lakini Biteko kutokutatua kero za wananchi kumemkera Rais Samia. Huyu ni Biteko asema kutokutatua kero za wananchi kumemkera Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Taifa Huru ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.